Mtazamaji wa Estatv, na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wagorowa. Wagorowa ni miongoni mwa makabila yanayojulikana kwa jina la Hamitics katika makundi ya Wairaki, Walawa na Waburunge. Makabila haya lugha zao ni katika lugha za watu wanaoishi karibu na Red Sea au Bahari Nyekundu, na lugha hii ni lugha ya kundi la Wakushi ambao wanapatikana kule Ethiopia, Eritrea na Somalia. Kwa hiyo Wagorowa, wa Iraki, Walawa na Waburunge wanajulikana kama Wakushiti wa Kusini. Matamshi ya lugha zao yanafanana na yanatofautiana sana na lugha za Kibantu. Makabila haya huishi katika mikoa ya Arusha, Manyara na Dodoma. Asili ya Wagorowa inasemekana kuwa watu hawa walitokea Blue Nile, mto ulioanzia Ethiopia. Kutoka hapo Blue Nile walisogea sogea hadi Malangwatai ambayo sasa ni ziwa Eyasi lililopo mpakani mwa mkoa wa Manyara na mkoa wa Shinyanga nchini Tanzania. Utawala. Kiongozi wa Wagorowa aliitwa Hayumu Muhanga. Jamii hiyo ilitajirika kwa ufugaji na kilimo, hata wakawa na kiburi, na ndipo walipomwomba kiongozi wao awatafutie vijana wa kupigana vita. Kiongozi wao alipokuwa na sita sita, wakamtia kijana wake wa pekee nguvuni na kumficha, na hili kijana wake aachiwe. Kiongozi wao alikwenda kukutana na kiongozi wa Wabarabaigi akampa ujumbe, na kisha kiongozi wa Wabarabaigi aliafiki ombi hilo. Ndipo akaamuru vijana wake wapigane vita dhidi ya vijana wa makundi yanayoongozwa na Hayumu. Baadaye Wabarabaigi wakajikusanya nguvu moja na vijana wa makundi yanayoongozwa na Haimu wakajikusanya ili kupambana nao vita, wakiwa na furaha na jazba za kivita, hata wakamwachia yule kijana wa pekee wa kiongozi wao Haimu. Huyo kiongozi alipompata kijana wake akaukabidhi uongozi kwa kijana aitwaye Nalaa ambaye asili yake ni ukoo wa Barbojiki kutoka kwa Wabarabaigi. Akampa wosia kwamba ukiona kivuli chako kimesimama katikati ya utosi wa kichwa chako usimamishe vita kwa fimbo aliyopewa na Haimu na kumtaka atamke neno hoyoti, yaani neno maalum la kusema basi yatosha. Aliambiwa asimame upande wa kaskazini kwenda kusini akinyoosha ile fimbo ya Haimu ambayo ni mti unaoitwa Bahrimo, huku akisema mara nyingine neno hoyoti mpaka walipotulia. Walipotulia aliwashauri kwamba vita ile walioiomba sio kupigana, bali kuanzia sasa kila mmoja arudi kwao, na watakalofanya ni kuviziana na kunyang'anyana ng'ombe. Kwa hiyo watakaoshindwa katika kugombania ng'ombe watatawaliwa mateka, halafu walioshindwa watakomboa hao mateka kwa ng'ombe. Hii ni namna ya kupata ng'ombe na sio kwa kupigana. Na mtindo huo uliendelea, wakawekeana kanuni ya ukombozi kwamba kila mateka atakombolewa kwa ng'ombe jike 6 na dume mmoja, yaani wote wakiwa ng'ombe 7. Tabia hii ilikoma pale utawala wa wageni uliposhika nafasi ya utawala wa wenyeji. Kutoka pale Mangwatai, vita vya mara kwa mara viliwafanya watawanyike kwa makundi, maana walichoshwa na vita ya kunyang'anywa ng'ombe zao na Wabarabaigi. Ndipo Wairaki wakaelekea Guse na wakatambika tambiko liitwalo Dibumo kwa kutumia kondoo dume mweusi asiye na hila. Kwa sababu hiyo hawakuandamwa tena na Wabarabaigi, bali kundi la pili lililoitwa Gorowa wakiongozwa na Nalaa lilielekea hadi mlima Hanang na halikufanya tambiko kama Wairaki ili vita vikome. Waliendelea kupigwa na Wabarabaigi, wakahama kutoka pale Dawari karibu na mlima Hanang hadi Tangori wakielekea mashariki hadi mlima Singe au Kwaraa na hatimaye wakafika Galapo. Huyo kiongozi wao aitwaye Nalaa akawa maarufu miongoni mwa Gorowa. Kiongozi huyo alituma ujumbe kwa Wairaki kuulizia wametumia tambiko gani hadi kushinda vita. Wakaarifiwa kuwa wametumia tambiko la kondoo mweusi badala ya dume kama walivyofanya mwanzo. Walipotekeleza hilo, vita viliisha, wakaishi kwa amani na hapakuwa na mapigano tena. Kiongozi huyo aliendelea kuwa mtawala wa Wagorowa na ukoo wake ulipokezana uongozi mpaka uongozi wa sasa uliposhika nafasi. Elimu. Wagorowa kwa asili hawakupenda kusomesha watoto wao, wakidai kuwa wakipata elimu watapotoka au mila zao zitapotea. Pia waliwazuia watoto wao kwenda shule kwa ajili ya kufanya kazi za nyumbani kama vile kuchunga mifugo, hasa kwa watoto wa kiume. Kwa watoto wa kike waliwazuia kwenda shule ili waolewe na wapate mahari. Mila na desturi. Katika mila na desturi za kabila hili kuna mila za kuwapeleka watoto wa kiume Jando, lakini pia kuna sherehe mbalimbali za kienyeji kama vile matambiko na ndoa. Na kwenye malezi ya watoto wa kike na kiume, Wagorowa watoto wa kike na wa kiume alipozaliwa na kukua hufundishwa maadili mema na kuishi na jamii. Mtoto wa kike hufundishwa na akina mama maadili mema ya kuishi na mume na namna ya kutunza familia anapoolewa na kuzaa. Mtoto wa kiume hufundishwa na akina baba maadili ya kuishi na jamii, mbinu za kujitegemea katika kutunza familia anapokuwa ameoa. Sherehe za jando. Wagorowa hufanya tohara kwa watoto wa kike na kiume, na sherehe kubwa hufanyika wakati vijana wanapoingia jando na unyago. Ndoa za Wagorowa. Ndoa za Kigorowa hufanyika kwa makubaliano kati ya waozaji na mtoto wa kike na wa kiume. Kawaida mahari inayolipwa ni dume wadogo watatu, mkubwa mmoja. Lakini pia vinywaji hunywewa wakati wa sherehe. Nyumba za asili. Nyumba za asili za Wagorowa zilijengwa kwa miti na ziliezekwa kwa nyasi za msonge. Baadaye walijenga nyumba za tembe zilizofanana na handaki ili kujihami na vita kati yao na Wamasai. Waliacha nyumba zilizoezekwa kwa nyasi kwa kuona zilikuwa zikichoma moto na adui zao. Michezo ya jadi. Katika kabila la Wagorowa kuna michezo mbalimbali ya jadi kama vile gangei hutumika kujifunza shabaha ya mkuki, lakini mieleka huchezwa kwa kupima nguvu. Michezo ya fimbo yaani kwar, kujifunza jinsi ya kupigana kwa fimbo. Lakini pia kuna amo, mchezo wa kubahatisha kwa ndolele, kulenga shabaha kwa upinde na mshale. Lakini hoe ni michezo ya kike. Ngoma mbalimbali za asili. Wagorowa na ngoma mbalimbali za asili. Ngoma hii huchezwa kati ya mazao ya mwaka ambayo yameanza kupevuka. Wenye kutangaza ngoma hii hushika masuke ya mtama mikononi mwao, na wahusika wa kucheza na kutangaza ni vijana, na mahali pa kuchezwa ni nyumba itakayoombwa na wasichana. Baada ya mavuno, wasichana wataomba wakina mama wacheze pamoja kwa siku moja hadi mwisho. Lakini ngoma namba 2 ni kwa ajili ya harusi. Itachezwa kwa kushangilia binti anayeolewa, na huyo binti ni yule mwenye vikuku vya shaba mikononi, huitwa Mundarayei. Ngoma hii huchezwa na watu wa rika zote. Kwa wazazi wa binti hucheza karibu ya mwezi mzima, lakini kwa mvulana ni siku 2 tu. Ngoma inayoitwa Helo. Ngoma hii iitwayo Helo huchezwa na watu wazima tu. Huchezwa kwa ajili ya sherehe za vijana wa kiume na pia wa kike. Muda wa kuchezwa ni karibu ya mwezi. Kuna ngoma nyingi ambayo ni animis. Ngoma hii ni ngoma ya watoto au vijana wadogo. Mwisho wake hupokelewa na vijana wakubwa kwa kwenda kuwinda porini kwa siku moja tu, na nyama itapelekwa kwa hao vijana wadogo wakiwa pamoja na wakike, watakula kwa pamoja. Ngoma ya fori. Ngoma hii ni ya wanaume kwa ajili ya lalamiko la mmoja wao kufanyiwa tendo la dharau ama tusi. Huchezwa wakiwa na mikuki na ngao, kisha watakwenda kuwinda porini, na ikiwa ni mwanaume atapepetwa vumbi na nafaka ya mtama. Wataenda mara moja, na wanaporudi porini hurudi na nyama, wataileta kwa mzee maalum, na wanawake watagawana na kupeleka makwao. Mavazi ya asili. Wagorowa zamani walivaa ngozi iliyotengenezwa vizuri na kulainishwa. Vazi la kiume ni ngozi ya kutosha kujifunika na ina vitundu vidogo vya kuruhusu hewa. Vazi la kiume ni moja, lakini wanawake wana mavazi zaidi ya moja. Viatu vya zamani ni vya ngozi za wanyama, vimetengenezwa vizuri kwa kamba za kushikilia miguu. Chakula cha asili. Chakula kikuu cha Wagorowa ni ugali wa uwele na mtama mweupe, yaani awaka au udo, mtama mwekundu na mboga za majani na maziwa. Nyama ilikuwa adimu zamani na hupatikana kwa kuwinda porini. Nyama hupatikana pia kama ng'ombe akichinjwa kwa ajili ya tambiko au kwa ajili ya mgonjwa wa ajali ya kuvunjika mifupa kwa sababu mbalimbali. Wagorowa ni hodari wa kufunga mifupa iliyovunjika na kuirudisha katika hali ya kawaida. Vinywaji vya Wagorowa. Kinywaji kikuu cha kuburudisha ni pombe. Pombe hiyo hutengenezwa kwa mtama. Pombe hunywewa kama kiburudisho na starehe, pia wakati mwingine kwa makusudi maalum, kwa mfano sherehe za ndoa na jando. Lakini pombe ya siku ya harusi hutiwa asali ya nyuki kwa heshima ya wakwe na heshima ya mtawala au mganga wa jadi siku ya jando. Vilevile pombe ya kumwangukia baba hutiwa asali, atainywa yeye na ndugu zake wa ukoo na wazee wa rika lake. Na hii ndio historia ya kabila la Wagorowa inayopatikana katika mikoa ya Manyara, Arusha na Dodoma nchini Tanzania. Historia hii imeandaliwa na Estatv na kusimuliwa na Potina Safie.